Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli anafanya kazi nyingi mno, na nishukuru kwa kauli yake ya hapa kazi tu, kwa maana ya kwamba hata sisi wasaidizi wake kwa ngazi ya kata, kwa maana ya mwenyekiti, katibu, mwenezi na kamati ya siasa, tumeona tuna jukumu la kutoka ofisini tuje tuzunguke kwenye viwanda, lakini pia tuwafikie wananchi, tusikilize kero zao, tusikilize matatizo yao, lakini pia tuweze kushauriana na wawekezaji namna gani nzuri ya kutekeleza ilani ya CCM. Kwa hiyo niseme tu kwamba huu ni wakati wa kutengeneza CCM mpya na Tanzania mpya. Tumemwona hata katibu mkuu wa CCM Bashiru nchi nzima, mwenezi Polepole anazunguka nchi nzima, si ni akina nani tukae ofisini. Kwa zile siasa za kizamani zimepitwa na wakati. Sasa hivi ni siasa za vitendo, kwa maana siasa za hapa kazi tu. Kwa maana hiyo tunataka tuishi kwenye yale yaliyoandikwa kwenye ilani ya CCM. Lakini tunataka kuishi kwenye maono ya Mheshimiwa Rais ambayo ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa maana kwamba kwa yale ya maono yake ambao tunayaona kwamba ni maono ya kiongozi wetu, lakini kwa maana ya kwamba ile mitazamo yake, lakini maelekezo yake na misimamo yake, na sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata lazima tuifanye kwa vitendo. Hakuna jinsi ambavyo tutaacha kuviunga mkono vitu anavyovifanya kwa vitendo. Kwa mimi niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais wetu unafanya kazi nzuri, tunaendelea kumwombea Mungu ampe afya njema, kwa maana ya kwamba inawezekana kuna watu wengine wataendelea kumbeza, lakini kwa kweli anachokifanya Mheshimiwa Rais kimetupa hata sisi ujasiri kama viongozi wa CCM. Tumeona kwamba kazi anazozifanya ni nzuri mno, ndio maana hata sisi tumeacha majukumu yetu, tumekuja kumuunga mkono kwa vitendo. Lakini sasa hivi umeona kuanzia asubuhi tuko field, hakuna mtu amepata hata muda wa kula. Lakini tunasema kwamba hapa kazi tu, na lazima tufanye hivyo kwa sababu kiongozi wetu wa kitaifa anaonyesha njia, na si lazima tuwe nyuma. Kwa hivyo waaminishe wa Tanzania kwamba kile anachokiongea rais lazima kitekelezeke kwa namna yoyote ile, na hatuna jinsi ya kufanya hivyo kwa sababu rais wetu ni mmoja, John Joseph Pombe Magufuli, ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuna rais mwingine, kwa sababu hata mnakumbuka kwamba Arusha au kanda ya kaskazini au kwa maana ya uchaguzi wa mwaka 2015 tulifanya maamuzi fulani ambayo yametugharimu. Kwa mfano shughuli ambayo tunafanya sisi wana CCM kwa maana kamati ya siasa ya kata ya Themi zingetakiwa zifanywe na diwani, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo tena, tulifanya maamuzi ambayo yanatugharimu sasa, lakini tumepata funzo kwamba wananchi wanajionea. Kwa hiyo tunaamini 2020 ikimpendeza Mungu, wananchi wanaona juhudi ambazo Mheshimiwa Rais anafanya.
Mimi niitwa Mr. Zhang Yuchen. Mimi nimezaliwa China. Hapa nafungua kiwanda ya spare pikipiki. Asante chama na CCM na kuja hapa ninafurahi. Asanteni. Asante sana. Ninakupenda kwa moyoni. Tuko pamoja, si kutoka mdomoni, kutoka moyoni. Naleta mashini, naleta engineer pamoja tengeneza maisha hapa hapa.